Nafurahi kutangaza kwamba Profesa Abdulrazak Gurnah ambaye ni mwenzetu mzaliwa wa Zanzibar, mshindi wa tuzo ya Nobeli ya fasihi duniani na anafahamika dunia nzima, amewasili hapa nchini na atakuwa mgeni rasmi kesho katika hafla kubwa ya kutoa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Washindi wa tuzo hiyo kesho watakabidhiwa tuzo zao rasmi na mgeni rasmi. Sasa na mimi vile vile ningependa kutoa wito kwa wote Watanzania wote na wenye mapenzi ya Kiswahili na fasihi, nakaribisha sana kesho katika shughuli hii, kufuatilia kwenye mitandao, kufuatilia kwenye television, na wale walioalikwa tafadhali sana msiache kuja, japo tunaambiwa watu ni wengi, lakini tuko tayari kuwapokea wote na kushiriki katika shughuli hii. Shughuli hii itatangulizwa kwanza na mkutano, kongamano la waandishi. Kutakuwa na waandishi kutoka Uganda, Kenya na Abdulrazak Gurnah. Yeye mwenyewe alikuwa profesa kule Uingereza kwa muda mrefu, na vitabu vyake kwa kweli kaandika kwa Kiingereza. Sasa hivi kazi ya kuvitafsiri imeanza kufanyika. Katika kongamano hilo itakuwa ni mjadala wa namna ya uandishi, njia bora za kuandika, na maswali yataulizwa na waandishi wachanga walioko hapa Tanzania kama kuhimiza shughuli za uandishi. Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ilibuniwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuchangamsha Watanzania ambao wanataka kuandika waone kwamba wanathaminiwa kweli kweli, vile vile kukuza lugha yetu ya Kiswahili na vile vile kuchangamsha shughuli za uchapishaji wa vitabu, kwa sababu kwa kweli ilikuwa inasuasua, kwa sababu vitabu vyenyewe vimekuwa havinunuliwi sana, na vitabu hivi vinavyoshinda vyote serikali itakuwa inavinunua. Kwa maana hiyo, mchapishaji akichukua mswada akautengeneza ukawa kitabu, sisi tumegarantii kwamba tutaununua vitabu vyote hivyo kuvisambaza katika maktaba zetu, maktaba za shule na kadhalika. Kwa hiyo shughuli ya uchapishaji itakuwa na faida, lakini na sisi wasomaji watakuwa na faida. Tuzo ya mwaka huu ina aina moja ya kipekee, pamoja na kwamba kuna nyanja mbalimbali, lakini ningependa kuzungumzia uandishi wa vitabu vya watoto. Mwaka jana tulikuwa na tuzo hizi, lakini uandishi wa vitabu vya watoto ilikuwa haipo. Sasa tumepokea miswada mbalimbali, nimeambiwa ni mizuri kweli kweli, na wazazi wote mlioko hapa nchini mnafahamu umuhimu wa kujenga maadili ya vijana wetu. Na ili kujenga maadili ni vizuri sisi tujue watoto wanaposoma wanasoma nini, kinaendaje vipi na mila zetu na desturi zetu na maadili ya nchi yetu. Kwa kuwa na waandishi hapa nyumbani ambao wanaandika vitabu vya watoto ambao vinapendwa na kupendeka na watoto, maanake ni kwamba tunahakikisha kwamba hakuna ombwe la vitabu vya kusoma kwa watoto wetu, badala ya kutegemea vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wengine. Vingine kwa kweli vina utata katika masuala ya kimaadili, na wazazi wengi wanapata tabu sana kuona watoto wao wanasoma hivi. Kwa huwezi kuviondosha vitabu vile ambavyo havitakiwi wakati hujaweka vitabu ambavyo vinakubalika. Kwa hiyo moja kati ya eneo ambalo litapata tuzo ni uandishi wa vitabu vya watoto. Nafurahi sana Profesa Abdulrazak Gurnah amepokelewa vizuri sana leo. Nilienda mwenyewe kumpokea airport, amepokelewa, amesindikizwa na gari la polisi mpaka hotelini kwake. Ujumbe mkuu ni kwamba hapa Tanzania nabii anakubalika nyumbani. Lakini zaidi ya hapo, heshima kubwa tutaitoa kwa kila mtu. Kwa waandishi tunapenda wajue kabisa kwamba wanathaminiwa sana, wacheza mpira wanathaminiwa sana, wanamuziki wanathaminiwa sana, wanasiasa wanathaminiwa sana. Wale walioko kileleni katika maeneo yao kwa kweli lazima tuwaheshimu bila kujali kama ni viongozi kama mimi waziri au vinginevyo. Ndio maana nilifurahi sana mimi mwenyewe kwenda airport kumpokea, kumsindikiza mpaka hotelini. Na kesho tutampokea waziri, nitakuwa nimekaa pale, mgeni rasmi atakuwa ni huyu mshindi wa tuzo ya Nobeli ya uandishi wa fasihi. Kutoa ujumbe kwa Tanzania na waandishi kwamba si lazima uje uwe mwanasiasa kama mimi. Unaweza kuwa kiongozi wetu kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo unapata katika nyanja ulionayo, na kwa kweli unakuwa na ushawishi mkubwa wa miongo na miongo ya miaka kuliko sisi wengine ambao pengine tutahudumu miaka 5, 6, 7, 8, alafu baadaye tutakuwa tumepisha wengine. Anayeandika anaacha alama inayodumu katika dunia, na tungependa basi Watanzania wengi wafanye hivyo, na tutaendelea kuonyesha heshima kubwa, tutaonyesha kuonyesha fahari kubwa ya kuwa na watu kama Profesa Abdulrazak Gurnah.
Huyu ni mwenzetu kabisa, mwenzetu kabisa. Amezaliwa Zanzibar, amezaliwa hapa Tanzania, kenda zake Uingereza, kasoma, kahitimu, kafundisha chuo kikuu cha Kent. Nasema alifundisha Kiingereza, fasihi ya Kiingereza. Kama vile alienda Uingereza kusomesha Kiingereza ili Waingereza wakijue Kiingereza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.